Vipenzi vyangu, focus na hiki hapa cha juu jamani. Sasa kama we mtoto wa mjini jamani, vitu kama hivi somo naanza darasa langu jamani, mwezi wa 10, ukidunda tu kwa mliolipia jamani, mnaweza kupata mada hizi, baada tamtam, mada ya kabambe, somo nimewaandalia eh. Na baby boy wetu kama mnavyomuona jamani, hivi we mtoto wa mjini, hichi ushai kufanya hichi kwa baby boy wako hichi ushai kumfanyia jamani? Hapa tuna hii ya njifu jamani, kama mnavyoona mkunjo wake, mkunjo wa baby boy jamani, kuna mkunjo wake kama mnavyoona, iwari wangu anajua. Alafu hapa tuna naya nini haya? Haya ni marashi vipenzi vyangu, kama mnavyoviona, hayo ni marashi. Na hapa tuna stiki nne jamani, tunataka tuje tuzitumie. Hapa tuna mbili na hapa tuna mbili, idadi ni nne mwari wangu. Na hapa jamani, tuna vitu vyetu vitamu vinavyonukia kama mnavyoviona jamani eh. Na hapa jina kama linavyojisoma jamani, hilo kitu kitamu. Nani kasema tamu tamu, nani kasema tamu tamu? Ha, shoga yangu ukikosa utakujalia darasa. Vipi unatumia marashi yako jamani kwa baby boy wetu mtamu? Vipi unatumia stiki zako jamani kwa baby boy wetu mtamu? Jamani, siku zote unatakiwa jamani, unapokula jamani, unapoandaa chakula lazima mwiko uwe msafi, lazima sahani zako ziwe safi, mapahala pako unapokula pawe pasafi. Vipi mwari wangu unaanza kutumia mwiko mchafu, unapokula pachafu, sahani yako chafu, unaanzaje mwari wangu? Staki uwe na hiyo tabia chafu jamani. Vitu navipata hivi kwa somo wako. Hii ni mada pambe jamani, nakuja na mada mpya, sio kama narejea rejea eh. Ukivikosa jamani, imekula kwako kwa ada ya shilingi 10,000 tu jamani.